Masuala ya Taiwan kwa njia yoyote ile. Na ukanda wa Gaza ulikumbwa na mapigano makali huku mashirika ya misaada yakionya juu ya hatari ya njaa. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Huba Abdi, utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. China leo Alhamisi imesema inapinga vikali Marekani kuingilia katika masuala ya Taiwan kwa njia yoyote ile, kwa kisingizio chochote kile, na kuisihi Marekani kuacha kukiuzia silaha kisiwa hicho. Matamshi hayo yamekuja baada ya Mike Gallagher, mwenyekiti wa kamati ya Baraza la Wawakilishi la Marekani kuhusu China, kuwasili Taiwan na ujumbe wa wabunge wengine. Gallagher amesema Marekani inahitaji kuhakikisha ufikiaji wa silaha kwa Taiwan na kwamba uchelewesho wa upelekaji wa silaha bado ni tatizo kubwa. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imesema hivi leo kuwa serikali ya Marekani imetoa notisi kwa mauzo ya silaha ya takriban dola milioni 75 ili kusaidia Taiwan kuboresha mifumo yake ya mawasiliano ya Line 16 ambayo wizara imesema itasaidia kuratibu majeshi yake.
中方一贯坚决反。
Mauzo ya silaha yanayofanywa na Marekani kwa Taiwan, ambayo ni mkoa wa China, kwa kiasi kikubwa yanakiuka msingi wa China moja na nyaraka tatu za pamoja za China na Marekani, hasa vipengele vya waraka wa Agosti 17. Kwa kiasi kikubwa unaharibu utaifa na maslahi ya usalama wa China na unaharibu uhusiano, amani na uthabiti wa China na Marekani kote katika mlango wa bahari wa Taiwan. China siku zote imekuwa inapinga vikali sana hilo. China itachukua hatua kali na za nguvu kulinda mamlaka ya taifa na uadilifu wa eneo.
Na tukielekea katika taarifa nyingine ni kwamba ukanda wa Gaza ulikumbwa na mapigano makali Jumatano, huku mashirika ya misaada yakionya juu ya hatari ya njaa na mazungumzo mapya yakifanyika mjini Cairo ili kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas na kuachiliwa huru kwa mateka. White House imemtuma mjumbe wake anayehusika na Mashariki ya Kati Brett McGurk kwa ajili ya mazungumzo mapya yanayohusisha wapatanishi na Hamas, siku moja baada ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linalopendekeza sitisho la mapigano la mara moja kupingwa na Marekani. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Wasiwasi umeenea kote duniani kutokana na idadi kubwa ya vifo vya raia na mzozo mbaya wa kibinadamu katika vita vilivyochochewa na shambulio baya kuwahi kutokea la Hamas dhidi ya Israel tarehe 7 Oktoba. Mapigano na machafuko kwa mara nyingine yamekwamisha usambazaji wa misaada kwa raia wa Gaza waliokata tamaa, ambako Umoja wa Mataifa ulionya kuwa watu milioni 2.4 wako katika hatari ya njaa na wanaweza kukabiliwa na mlipuko wa vifo vya watoto. Wasiwasi mkubwa ni hasa kwenye mji wenye watu wengi wa Rafah, ambako watu milioni 1.4 wanaishi katika kambi zenye msongamano na hema za kujitengenezea, wakihofia shambulizi la ardhini la wanajeshi wa Israel huenda likafanyika karibuni. Katika juhudi za kuwasaidia Wapalestina wanaokabiliwa na njaa huko Gaza, shirika la misaada lisilokuwa la serikali World Central Kitchen linagawa chakula kwa watu waliohama makazi yao wa huko Rafah. Zakria Yahya Abu Kuwaik ni meneja wa asasi ya msaada wa chakula Abu Kuwaik Kitchens.
World Central Kitchen.
World Central Kitchen ilitiwa wasiwasi juu ya watu wanaoteseka hapa na kutia majiko, masufuria na vifaa vyote muhimu. Leo tunafanya juhudi za kupunguza mateso ya watu hasa kwa sababu ya World Central Kitchen na msaada wake.
Mashirika ya misaada yanaonya kuwa shambulizi la ardhini linaweza kuigeuza Rafah kuwa eneo la makaburi, na Marekani ilisema lazima idadi kubwa ya waliohama makazi yao waondolewe kutoka sehemu ya hatari. Mpango wa chakula duniani WFP ulisema ulilazimika kusitisha kutoa misaada kaskazini mwa Gaza kutokana na machafuko na ghasia na baada ya msafara wa malori kushambuliwa kwa risasi na kuvamiwa na waporaji. Jamal Alfrena, Mpalestina mwenye umri wa miaka 42, Alikuja Rafah akitokea Khan Yunis kutafuta chakula.
Nimekuja kutokea Khan Yunis kukusanya chakula kwa ajili ya familia katika mtaa wa Mawasi huko Khan Yunis kwa sababu hawapati chakula cha kutosha. Hakuna fursa ya kufanya kazi huko, hali ni ngumu. Tuko karibu na magari ya vita, tukishambuliwa kwa mabomu. Tuna majeruhi wengi katika eneo hilo kila siku na hakuna njia ya kukimbilia hadi Rafah.
Wasiwasi umeongezeka pia karibu na hospitali ya Nasser katika mji huo wa kusini wa Khan Yunis unaoshambuliwa vikali kwa mabomu, ambako shirika la afya duniani WHO limeutaja kuwa uharibifu uliokithiri. Shirika hilo lilifanikiwa kuwaondoa wagonjwa 32 kutoka hospitali hiyo iliyozingirwa wiki hii, ambayo ilishambuliwa na wanajeshi wa Israel wiki iliyopita. Mark Gok, mjumbe wa White House wa masuala ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, alikuwa Misri kama sehemu ya juhudi za kuwezesha kupatikana makubaliano ya kuachia huru mateka kabla ya kuelekea Israel leo Alhamisi.
Naam, asante sana Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, mashambulizi ya mara kwa mara yanayofanywa na majeshi ya Wahuthi dhidi ya meli kwenye bahari ya Sham yanazuia shehena za misaada muhimu kwa Sudan, wakati yakisukuma juu gharama kwa mashirika ya misaada ambayo yana matatizo ya kifedha katika taifa la Afrika Kaskazini ambako mzozo umewaweka mamilioni ya watu katika hatari kubwa ya njaa. Mashirika ya misaada yanayofanya shughuli zake nchini Sudan zimekumbwa na changamoto, kwani wamekuwa wakijitahidi kupambana na ukosefu wa usalama, uhaba mkubwa wa fedha na vikwazo vya urasimu kabla ya Wahuthi wanaoungwa mkono na Iran walipoanza mashambulizi yao kwa meli zinazopita kwenye bahari ya Sham mwezi Novemba na kutaka kumalizwa kwa mashambulizi ya Israel huko Gaza. Compassion International imekuwa moja ya mashirika ya kimataifa yaliyokuwa yanagawa misaada kwa maelfu ya watu kote nchini humo tangu mzozo ulipozuka Aprili mwaka 2023. Lakini katika mashambulizi ya karibuni kwenye bahari ya Sham, kazi yao imeathiriwa sana na kuchelewa kwa misaada na fursa haitolewi wao kuingia katika majimbo yenye vita kama vile Khartoum, Al Jazeera, Kordofan na Darfur. Ni changamoto mpya kwa mashirika ya misaada na mamilioni ya watu walio katika mazingira hatari. Kwa hakika inasikitisha sana, hakuna tofauti kubwa kwa maeneo mengine, hali inaonekana inazidi kuwa mbaya. Bado katika misingi ya misaada ambayo tumekuwa tukisambaza kupitia mfumo wetu wa usambazaji, fursa za kufika maeneo mengine ni chache, na halafu kuna changamoto za usafiri. Kwa hiyo wanaweza kusema hali ni mbaya kuliko ilivyokuwa mwezi uliopita. Hayo ni kwa mujibu wa Okeng Emmanuel, kaimu mkuu wa COPI nchini Sudan. Meli zilizokuwa zikisafirisha misaada kutoka Asia hivi sasa zinasafiri kuzunguka bara la Afrika ili kufikia bahari ya Mediterranean kwanza. Na mwanasiasa wa upinzani nchini Russia Vladimir Kara-Murza amewataka wafuasi wake leo Alhamisi kutoacha kuhoji kifo cha kiongozi wa upinzani wa nchi hiyo Alexei Navalny. Kara-Murza alikuwa akiongea kwa njia ya video kutoka gerezani katika mji wa Omsk nchini Russia, huku hotuba yake ikionekana kwenye televisheni kubwa katika chumba cha habari katika mahakama moja mjini Moscow wakati wa kusikiliza kesi. Kara-Murza ni raia wa Russia na Uingereza na amekuwa mstari wa karibu sana na mwanasiasa wa upinzani Boris Nemtsov ambaye aliuliwa katikati mwa Moscow mwaka 2015. Alikamatwa wiki chache baada ya kuanza kwa kile ambacho Russia ilikiita operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Saa kadhaa baada ya kituo cha televisheni cha CNN nchini Marekani kutangaza mahojiano yake ambapo alisema Russia ilikuwa ikiendeshwa na watawala wauaji. Mwasi huyo alihukumiwa kifungo cha miaka 25 jela Aprili mwaka jana kwa uhaini na kusambaza habari za uongo kuhusu vita vya Russia nchini Ukraine. Alikanusha mashtaka na kulinganisha kesi hiyo na kesi za Stalin katika mwaka wa 1930.
Katika siku za hivi karibuni nimekuwa na mawazo mengi. Kuna mengi ya kukatisha tamaa, mengi ya kukatisha tamaa ambayo yanaeleweka kwa binadamu yeyote. Mimi mwenyewe nimekuwa katika giza wiki yote hii, bado sijaelewa katika mawazo yangu au hisia zangu kitu gani kimetokea. Lakini ikiwa tutakubali kukata tamaa, hicho ndicho wanachokitaka. Tuna haki ya kufanya hivyo. Tunawajibika kwa mashujaa wetu walioanguka kuendelea kufanya kazi kwa bidii kubwa ili kufanikiwa kile ambacho tumeishi nacho na kufariki, kuifanya Russia iwe kawaida huru, nchi yenye demokrasia. Sina shaka hata kidogo hilo itatokea. Hakuna anayeweza kusimamisha mustakabali bila kujali wanaoutaka kwa kiasi gani. Kwa hiyo marafiki zetu, hatuwezi kumudu kukata tamaa kwa aina yoyote. Liocha Alexei Navalny mwenyewe alisema msikate tamaa. Hatuwezi kukata tamaa.
Naam, kampuni moja yenye makao yake katika jimbo la California hapa Marekani inayofadhiliwa na wafanyi biashara mabilionea wa sekta ya teknolojia inasema imegundua amana kubwa za shaba nchini Zambia kwa kutumia akili mnemba maarufu AI. Ugunduzi huo unafanyika wakati ambapo mahitaji ya madini hayo yanaongezeka huku dunia ikiwa katika kipindi cha mpito kukumbatia vyanzo vya nishati safi. Kathy Shota anaripoti kutoka Lusaka, Zambia, na BMJ Muriithi anasimulia.
Katika eneo moja la viwanda viungani vya mji wa Thika katikati mwa Kenya, Anita Shah anasimamia utengenezaji wa makontena ya kufungashia chakula zinazoweza kuharibika. Shah anasema alikatishwa tamaa na kiasi cha plastiki ya vifungashio alichoona kila alipoenda kufanya manunuzi katika maduka makubwa. Mnamo mwaka 2011, Shah ambaye ni mwanauchumi aliacha kazi yake ya kimataifa ya miongo miwili na kurudi nyumbani kuanzisha Green Stem Products, kampuni inayotengeneza bidhaa za ufungaji zisizo na sumu kutoka kwa taka za kilimo. Shah anasema anataka kulinda mazingira na kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Essentially, we want to do is
Kimsingi tunachotaka kufanya ni kuondoa plastiki kutoka kwa mfumo wa chakula inapowezekana, ili suala la utengenezaji wa plastiki na mafuta ghafi yanayotumika katika utengenezaji wa plastiki na uzalishaji wa gesi ya carbon dioxide unaotokana na mchakato wa utengenezaji wa plastiki na uchomaji wake na utupaji taka kumalizika.
Kampuni hiyo kwa sasa inatumia taka ya miwa iitwayo bagasse kama malighafi, lakini inasema bidhaa nyingine za mimea zinaweza pia kutumika. Matokeo yake ni aina mbalimbali za kontena za vifungashio vinavyoweza kuoza ambavyo David Mwangi, mwendesha mashine katika kampuni ya Green Stem Products, anasema ni mbadala mzuri wa kutumia plastiki.
Even in my home right now, I don't like plastic because
Hata nyumbani kwangu sasa hivi sipendi plastiki kwa sababu unapofuatilia plastiki, unachokipata baada ya kuitupa kwenye mazingira si kizuri. Lakini tunachotengeneza sasa, hata ukiitupa tu shambani, itaoza baada ya miezi kadhaa.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, dunia inazalisha takriban tani milioni 430 za plastiki kila mwaka, lakini ni chini ya asilimia 9 tu ambayo hutumika tena. Nchi za Afrika zinakabiliwa na athari mbaya za uchafuzi utokanao na plastiki kwa sababu sekta ya kuchakata tena maarufu recycling barani humo ndiyo tu inaanza. Wataalamu wanasema wabunifu kama Green Stem wanaweza kuwa na jukumu muhimu kwenda mbele. Green Stem inasema kwa sasa inazalisha vipande 100,000 vya bidhaa za vifungashio kwa mwezi na imeagiza mashine mpya ambazo zitafanya idadi hiyo kuongezeka hadi vipande milioni 2.4 kwa mwezi. Bidhaa za Green Stem ni ghali kidogo kuliko mbadala za plastiki, lakini pia ni nusu ya gharama ya bidhaa mbadala zinazoagizwa kutoka nje, Shah anasema.
We're about planet,
Tunaijali dunia, watu na faida, watu kujitosheleza, lakini hatimaye lengo letu ni kuhifadhi mazingira.
Conserve the planet.
Ufungaji wa bidhaa huchangia takriban asilimia 36 ya plastiki yote inayozalishwa ulimwenguni na kuifanya kuwa chanzo kikubwa cha uchafuzi wa plastiki kulingana na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa. Kwa sasa wajasiriamali kama Shah wanatumai kwamba ubunifu wao angalau unaweza kuwa sehemu ya suluhisho.
Naam, kumradhi kwa mchanganyiko wa picha. Ilikuwa ni taarifa kutoka Kenya ya teknolojia kutoka California. Tutarudi tena, kwani matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya voaswahili.com. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna habari za kukuarifu. Karibu tena, ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Sasa tuelekee katika chumba cha habari kujua mengi zaidi, na peleka kwako Abdushakur Aboud.
Ni Kenneth Bwire, nimechukua nafasi ya Abdushakur Aboud.
Karibu Kenneth.
Asante. Na tuanzie India ambapo Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amesema kwamba serikali yake inafanya kila linalowezekana kuboresha maslahi ya wakulima na kwamba ina mipango ya kuwafanyia wakulima hao au kuwafanya kuwa wajasiriamali na wafanyabiashara wakuu ambao watauza mazao yao nje ya nchi. Ahadi ya Modi imejiri wakati maelfu ya wakulima wanaandamana wakitaka kuuza mazao yao kwa bei ya juu. Hii ndiyo mara ya kwanza Modi amezungumza tangu wakulima walipoanza maandamano wiki iliyopita. Maandamano yanajiri miezi michache kabla ya kuandaliwa uchaguzi mkuu ambapo Modi anagombea muhula wa tatu madarakani. Idadi kubwa ya wakulima wanaoandamana wanatoka katika jimbo la kaskazini la Punjab. Wamekuwa wakijaribu kuandamana hadi katika mji mkuu wa New Delhi. China na Iran zimehutubia mahakama ya juu ya Umoja wa Mataifa kuhusu uhalali wa sera za Israeli katika maeneo inayoyakalia kimabavu. Alhamisi ilikuwa siku ya nne ya vikao katika mahakama ya kimataifa ya haki mjini The Hague kusikiliza ombi la Baraza Kuu la umoja huo kutafuta ushauri kuhusu mgogoro wa muda mrefu kati ya Israeli na Palestina kuhusu maeneo yanayokaliwa kimabavu. Mwanasheria wa China wa masuala ya mambo ya nje Ma Xinmin amesema kwamba vita vya sasa katika ukanda wa Gaza ni sehemu ya ukandamizaji wa muda mrefu wa Israel dhidi ya Palestina. Irani nayo imedai kwamba Israel inafanya uhalifu katika ukanda wa Gaza. Vikao vya mahakama hiyo vinaendelea siku moja baada ya Marekani kutaka mahakama hiyo kutotoa ushauri kwamba Israel inastahili kuondoka katika maeneo hayo inayotaka ama inavyotaka Palestina. Jamhuri ya Kongo ina matumaini ya kutumia maadhimisho ya miaka 60 ya uhusiano wa kidiplomasia na China kama fursa ya kuimarisha zaidi ushirikiano baina ya nchi hizo mbili. Haya ni kulingana na balozi wa nchi hiyo ya Afrika ya Kati nchini China, Jacques Jean Luc Nyanga. Jamhuri ya Kongo na China zinaadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwa ushirikiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Nyanga amesifia uhusiano mwema kati ya nchi hizo mbili na kusema kwamba Kongo inaunga mkono China kwa kila jambo linalohusu maslahi muhimu. Madaktari nchini Korea Kusini wamefanya maandamano nje ya ofisi ya rais mjini Seoul ikiwa ni mwendelezo wa mgomo wao dhidi ya mpango wa serikali wa kuongeza idadi ya wanafunzi wanaosomea udaktari katika chuo cha serikali. Serikali imeonya madaktari wanaogoma kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Rais wa chama cha madaktari mjini Seoul, Park Myung-chang, amesema kwamba madaktari hawatatishwa na wataendelea kugoma kutetea sera nzuri za matibabu kwa watu wa Korea Kusini. Takriban walimu, wauguzi na madaktari 7,800 wameandamana wiki hii kupinga hatua ya serikali kutaka kuajiri wanafunzi zaidi kusomea udaktari.
Serikali inataka kuongeza idadi ya wanafunzi wanaosomea udaktari kufikia 2,000 kuanzia mwaka ujao ili kukabiliana na idadi kubwa ya watu wazee inayoongezeka kwa kasi. Huba, ni hayo tu.
Naam, asante sana Kenneth kwa mkusanyiko wa taarifa za ulimwengu. Tuelekee katika taifa la Nigeria ambapo baada ya miaka mingi kulenga mafuta na gesi, mamlaka nchini Nigeria inachukua mtazamo mpya katika sekta ya uchimbaji madini kama sehemu yake mabadiliko ya kiuchumi. Lakini nchi inakabiliwa na uharibifu wa mazingira uliosababishwa na operesheni za zamani za uchimbaji madini na uchimbaji haramu ambao unaendelea. Timothy Obiezu anaripoti na Patrick Nduwimana anaisoma ripoti kamili.
Poibe Giang amekuwa akifanya uchimbaji haramu kwa miaka 3 kutafuta moja madini ya thamani sana katikati mwa Nigeria, nayo ni bati. Hii ni moja ya eneo kati ya mengi katika jimbo la Plateau ambako maelfu ya wenyeji wanajaribu kujipatia fedha za haraka kutokana na uchimbaji madini. Giang anasema anajipatia kiasi cha dola 15 kwa wiki na ni bora kujitia katika hatari.
Kama serikali haitaki tufanye hivi, basi watupatie chakula au kazi, kwa sababu hatuwezi kukunja mikono yetu na kukaa kuangalia.
Unapoyapata madini, bati linaoshwa na kutengwa na mchanga, halafu linapimwa, linanunuliwa, linayeyushwa na kuuzwa kwa makampuni makubwa ambayo huyatumia kwa ajili ya vifaa vya elektroniki. Nigeria ina akiba kubwa ya zaidi ya madini 40 tofauti kwa mujibu wa idara ya utafiti wa jiolojia, na serikali inataka kuongeza operesheni zake za uchimbaji madini. Lakini mkulima Emmanuel Simon anasema bado anaathiriwa kutokana na uchimbaji ambao aliufanya katika mkoa huo.
Tangu tulipokuwa watoto tulianza uchimbaji madini ya bati katika kijiji chetu na kwenye shamba letu ambalo limeharibiwa. Hivi sasa hatuna tena shamba katika maeneo haya, na hata kama tungekuwa nalo tusingepata mavuno hata kama tungetumia mbolea kiasi gani.
Visima vilichimbwa na mara nyingi havikuwa vikifunikwa na mara nyingine viligeuka kuwa ni makorongo makubwa ambayo yalifanya shughuli za kilimo zisiwezekane. Madimbwi ambayo yaliachwa pia yalikuwa ni hatari kwa wenyeji, hasa watoto. Kati ya Septemba na Oktoba mwaka jana, zaidi ya watu 30 walifariki katika maeneo ya machimbo katika eneo hilo, kwa mujibu wa chama cha wachimbaji wazawa wa Plateau. Lakini mamlaka kama Peter Gom, kamishna wa mazingira, mabadiliko ya hali ya hewa na maendeleo ya madini katika jimbo la Plateau, anasema nchi inataka kuchukulia fursa ya mahitaji ya madini ya Nigeria.
There's been a resurgence of
Kumekuwepo na kuibuka tena kwa uchimbaji madini ulimwenguni, sio tu Plateau. Mahitaji ya kimataifa yamepanda kutokana na madini haya ambayo yalitumiwa kutengeneza vitu vipya ambavyo tunavitumia katika dunia hivi leo, hasa kompyuta, simu, magari, betri na mengine mengi. Ndiyo maana tunaona hilo sana. Ni kama vile kukimbilia dhahabu. Kwa hiyo watu wengi wanakuja hapa.
Gom anasema leseni zozote mpya za madini zitatolewa kwa mikataba ili kupunguza uharibifu wa mazingira na kuongeza thamani kwa kuhakikisha makampuni yanaweka viwanda vya kuchakata madini nchini Nigeria. Mamlaka pia inajaribu kuleta operesheni haramu za wachimbaji wadogo wadogo kuingia katika kanuni za sheria.
The government is looking at,
Serikali inaangalia. Hatutaki kuwazungumzia wachimbaji haramu. Tunawaangalia kama wachimbaji wadogo wadogo na tunajihusisha nao katika ushirika na kuwapa nyenzo kufanya uchimbaji salama wa madini.
Wakati huo huo, watu kama Giang wanasema wataendelea na uchimbaji wao haramu wa bati na fedha wataziweka kwenye familia zao na kuwalisha. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, asante sana Patrick. Kama kwa hakika kwa upande mmoja raia wanaonekana kutafuta riziki, lakini kwa upande mwingine mazingira yanaendelea kuharibika. Turejelee taarifa yetu hapo awali. Kampuni moja yenye makao yake katika jimbo la California hapa Marekani inayofadhiliwa na wafanyi biashara mabilionea wa sekta ya teknolojia inasema imegundua amana kubwa za shaba nchini Zambia kwa kutumia akili mnemba maarufu AI. Ugunduzi huo unafanyika wakati ambapo mahitaji ya madini hayo yanaongezeka huku dunia ikiwa katika kipindi cha mpito kukumbatia vyanzo vya nishati safi. Kathy Short anaripoti kutoka Lusaka, Zambia, na BMJ Muriithi anasimulia.
Ukiwa kwenye mkoa wenye madini mengi nchini Zambia, mradi wa shaba wa Minomba unaelekea kuwa mojawapo ya migodi mikubwa zaidi na ya viwango vya juu zaidi vya shaba duniani. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya KoBold Metals Africa, Mfikeyi Makayi, aliiambia Sauti ya Amerika kwamba kampuni hiyo na mshirika wake zimekuwa zikifanyia kazi mradi wa Minomba kwa miezi 12 iliyopita kwa kutumia akili mnemba kutafuta shaba, kolboti, nikeli na lithium.
We have found something that's really great.
Tumepata kitu kizuri sana, ni zaidi ya 500% ya shaba. Ni madini thabiti na tunaifurahia sana Zambia. Tumefurahia eneo na sekta ya madini pia, kwa sababu sasa tunajua kuwa uvumbuzi unahitajika katika utafiti wa siku zijazo.
Wawekezaji katika kampuni ya KoBold Metals ni pamoja na Jeff Bezos, mwanzilishi wa kampuni kubwa ya ununuzi na uuzaji mtandaoni Amazon, na Breakthrough Energy, mfuko wa hali ya hewa na teknolojia ulioanzishwa na muasisi wa kampuni ya Microsoft Bill Gates. Balozi wa Marekani nchini Zambia Michael Gonzalez alielezea ugunduzi huo kuwa wa ajabu, akisema itakuwa ni moja ya amana kubwa zaidi za shaba zilizogunduliwa nchini Zambia na katika eneo hilo kwa miongo kadhaa. Anasema mradi huo umeonyesha jinsi akili mnemba imekuwa muhimu sana katika ugunduzi wa madini. Gonzalez anaongeza kuwa hii ni sehemu tu ya hivi punde kubwa zaidi ya ushirikiano wa muda mrefu kati ya Marekani na Zambia.
When you think of mining, you don't think of Silicon Valley.
Unapofikiria kuhusu uchimbaji madini ufikirii Silicon Valley. Unapofikiria juu ya Marekani, hata hivyo, mara nyingi unafikiria juu ya uvumbuzi, na hapa ndipo swala la Silicon Valley linapoingilia. Kuna kampuni ya wachunguzi ambao wanaangalia data hiyo inayopatikana kuhusu madini na aina gani ya madini nchini Zambia, ikikusanya takwimu kwa kiasi kikubwa na kuzitumia katika maeneo ya kufanyia utafiti.
Mkuu wa mawasiliano wa Rais Hakainde Hichilema, Clayson Hamasaka, alisema ugunduzi huo unaendana na maono ya rais kwa Zambia kuongeza uzalishaji wa shaba.
This is quite a huge development.
Haya ni maendeleo makubwa sana kwa Zambia, kwa raia wa Zambia na kwetu sisi tunaofikiria kitaifa. Kumbuka tulipoingia madarakani, tuliahidi kuongeza uchimbaji wetu wa madini kufikia takriban tani milioni 3 katika kipindi cha miaka 10 hivi.
Wataalamu wanasema ugunduzi huo nadra wa amana ya shaba ya hali ya juu utasaidia dunia katika juhudi za kupata nyenzo zinazohitajika kwa mpito unaoendelea hadi kwa vyanzo safi vya nishati. Shaba inahitajika sana kwa sababu ya matumizi yake katika nishati mbadala na magari ya umeme. Wakati huo huo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya KoBold anatabiri kwamba wakati utakapoanza uzalishaji takriban miaka 7 ijayo, mradi huo utazalisha ajira zipatazo 15,000 kwa njia ya moja kwa moja na nafasi za ziada 5,000 kwa njia isiyo ya moja kwa moja. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Naam, asante sana BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo ya teknolojia. Na basi kupitia taarifa yake BMJ Muriithi, basi tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mtazamaji, jina langu ni Hubbah Abdi. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio ambapo ni sekunde chache kutoka sasa yanaanza. Tembelea pia mtandao wetu na tovuti yetu ambao ni www.voaswahili.com. Na vilevile tukutane katika mtandao wa kijamii kama vile Facebook na Instagram kwa taarifa zaidi kutoka VOA. Kwa heri.